Ebana, timu Zari waanza kumchokoza Hamisa Mobetto kuhusiana na urafiki wake Hamisa pamoja na Rick Ross. Hope tunaelewa kwamba Zarina Hassan pamoja na Hamisa Mobetto wana bifu ama wana vita ya miaka nenda rudi, japokuwa tu si watu wa kujibishana kihivyo, na ni mpaka watu wawachokoze huko kwenye mitandao ndio utakuta wanazungumziana zungumziana, lakini mara nyingi huwa wanakaa kimya, na kukaa kwa kimya hakutuaminishi kwamba ni watu ambao wameshasameheana. Hapana, kwa sababu Zari utakuta tu siku akichefuka huko anaanza kumzungumzia Hamisa na mambo mengine kama hayo, na huwa hamzungumziagi kwa mazuri, kwa sababu unafahamu UGOMVI wao namna ulivyo. Lakini kwa namna moja ama nyingine hizi timu ama hizi fan page za hawa mastaa ndo huwa zinajaribu kuchocheaga chocheaga UGOMVI, na hata ile ambalo linaendelea sasa hivi kutokea kwenye timu Zari limetoka kwenye Instagram page ama fan page za Zarina Hassan. Kwa namna moja ama nyingine wanamponda sana Hamisa Mobetto kuhusiana na urafiki wake pamoja na Rick Ross. Lakini pia hata kwa habari, kuna video moja ambayo nimeona wameiposti tena siku za hivi karibuni, hiyo timu Zari wakimuonyesha Hamisa Mobetto namna ambavyo alivyokuwa anamsifiaga Diamond Platnumz na mambo mengine kama hayo. Sasa vingi sana vimezungumzwa katika hizi posti kwa namna moja ama nyingine, wakijaribu yani tuseme, unajua mambo kama haya yakiongelewa na mtu ambaye unajua kabisa anakuchukia ama bosi wake ama mtu wake karibu anakuchukia, unaona kabisa ni kama kejeli ama kuna vitu ambavyo anavitengeneza. Na hizi peji mara nyingi sana huwa zipo kwa ajili ya kumshabikia Zarina Hassan ama mtu husika, na ndio maana mara nyingi sana hata habari zikizungumzwa kutoka kwenye hizi peji watu wanajua kabisa kwamba huyu ni Zarina Hassan huyu, japokuwa si yeye, sio peji yake OG. Sasa hapa nazungumzia hizi issue zimetokea katika peji ya Zarina bin Hassan. Ni mojawapo ya fan page ya Zarina Hassan ama ya Team Zari, na siku za hivi karibuni kama siku 3 zilizopita waliposti picha ya Rick Ross, then akaandika kwamba good night guys with shemeji. Unaona, alisema aliwawishi watu usiku mwema, lakini akiwa pamoja na shemeji. Na hiyo picha hapo ina maana shemeji anayemzungumzia ni nani? Ni Rick Ross. Sasa inakuwaje Team Zari waje kwenye issue za Rick Ross pamoja na Hamisa? Na unafahamu kabisa kwamba Hamisa ana ukaribu zaidi na ama na urafiki wa karibu sana na Rick Ross, kiasi kwamba mpaka watu wakafikiria kwamba huenda wapo kwenye mahusiano kwa namna ambavyo anakomentiana kwenye zile posti, na watu wengi sana walipenda namna ambavyo Rick Ross yupo kwenye urafiki na Hamisa Mobetto, kwa sababu pengine walijua kwamba kuna vitu vya kikazi labda Hamisa Mobetto anaweza akasogea, na hata vile ambavyo alivyo taarifa zake Hamisa Mobetto ama kutambulika hadi kwenye ile peji ya The Shades Room ya nchini Marekani na mambo mengine kama hayo, ilikuwa ni hatua moja kubwa sana kwa Hamisa Mobetto, japokuwa kuna vita ambavyo viliinuka mpaka watu wakasema Hamisa Mobetto usijaribu hata siku moja kuja nchini Marekani kwa sababu utapigwa mawe na yule mwanamke ambaye alikuwa anajulikana yupo kwenye mahusiano na Rick Ross, lakini yeye alikuwa anasema kwamba sasa hivi hayupo kwenye mahusiano na Rick Ross. Sasa mambo ni mengi sana, alafu muda ni mchache. Wameichukua picha ya Rick Ross afu wameiweka hapo na kuanza kuijadili, na watu wengi sana waliokuwa na comment hapa ni wale wa Team Zari wakijaribu kumnanga na kumwambia kwamba kimtupia vijembe kwamba unakumbuka kipindi kile Rick Ross alicomment kwenye picha ya Hamisa Mobetto akamwambia uje USA, afu Hamisa Mobetto akajibu akasema kwamba tayari ameshapaki kila kitu chake. Kwa hapa ni kama wanamjaji hivi, unaona, kwa maana kwamba haya umeshapaki vipi, umeshaenda huko nchini Marekani, umeshaenda USA wewe, ama kitu gani ambacho unakisubiri? Sasa ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya comments, alafu baadaye nitaruka nitakwendea kwenye ile habari ambayo imepostiwa tena na hisi ni ya muda mrefu kidogo, sema tu ni katika harakati za kumchokoza tena Hamisa Mobetto. Hii hapa iliyoandikwa kwamba good night with the shemeji mara tu baada ya Team Zari kumposti pale Rick Ross. Kuna huyu mmoja akacomment akasema nikajua ni gorilla, alafu akaguna. Lakini hapa kuna huyu hapa Zari binti Hassan akacomment akareply akacheka. Lakini pia kuna huyu hapa Zari Queen of Hearts, unaona aliandika alitukana hapa unaona. Lakini huyu hapa Zari binti Hassan alireply akasema tuko tunapaki nguo kwa bag soon tunakwea pipa. Unaona namna ambavyo kejeli wanavyoziweka. Huyu hapa akacomment akasema wewe ushazeeka, acha wivu, pambana na kutaka watoto wadogo. Unaona, acha wivu na kupambana kutaka watoto wadogo. Yani hapa alikuwa anajaribu kumwambia Zari kwa maana kwamba muda wako umeshaisha, usipambane na wakina Hamisa kwa sababu Hamisa kwa Zari, Hamisa ni mdogo sana, wamepishana Miaka 10 na ngapi? Sababu Hamisa yupo kwenye 20 na alafu Zarina Hassan tayari yupo kwenye 40 something. Kwa unaona kabisa wamepishana miaka mingi sana, ndio maana huyu anajaribu kumwambia kwamba acha wivu, usitaki kugombana na watoto wadogo kwa sababu tayari umeshazeeka. Akamjibu hapa akamwambia, hivi unajua yule ni nani na anafanya nini? Sio munamuona tu kwenye picha, yatakuja kuwashinda mafaili yakiwekwa wazi. Kwa hiyo anafikiria labda kuna kitu kingine ambacho Rick Ross anakitaka kwa Hamisa Mobetto na mambo mengine kama hayo. Lakini huyu hapa akacomment akasema Simi nimepita tu, lakini hapa Zari akaja akacomment akasema angalia usijikwae barabara, una visiki, ina visiki dada. Huyu hapa akacomment akasema yani huyu kibibi useme asante tu kwa Diamond kukaa na wewe for one year, hata kama Rose mbaya, wewe na ubibi wako akutaki kabisa, baki kwenye kanyumba kako na continue to take a picture na magari yako ya kuadvertising. Hapa alikuwa na mnanga Zari sasa, lakini huyu mwingine akacomment akasema Zari, ungepata huyu ungekimbia Amerika bila kuvaa nanilia. Tunakujua ni wivu, tunaona yani kwa namna ambavyo anavyomnanga wa timu Zari, kwa anajaribu kumwambia Zari light kama huyu Rick Ross angekushobokea wewe ama angekuwa na urafiki na wewe, nafikiri sasa hivi ungekuwa umeshafika South Africa. Show off kama zote kwa namna ambavyo anamjua Zari. Kwa ni wivu tu ambao unamsumbua, lakini wanajua kama Rick Ross angeingia kwenye anga za Zarina Hassan na hisi angefeel proud sana, unaona Zari. Ila hapa anasema tu kwa sababu hiyo nyota imemwangukia Hamisa Mobetto, adui yake wa miaka nenda rudi. Hapa Zari binti Hassan akacomment akasema kwa sababu ya hilo tumbo au manyonyo dada. Ehe, unaona, yani anamaanisha kwamba kwa sababu ya hilo tumbo, kwa maana kwamba ndio nitapapatikia ama nitafanya nini, akimaanisha kwamba yeye, yani huyo Zarina Hassan hana hata habari na Rick Ross kwa sababu huenda labda sio type yake. Ya, unaona, kutokana na the way anavyoonekana, tumbo na mwili wake, mandevu na mambo mengine kama haya, anaona kabisa si mtu wa kurandana naye, na ndio maana anasema kwa sababu ya hilo tumbo ama ni vipi. Mara tu baada ya huyu shabiki kumwambia kwamba Zari ungempata huyo basi ungekimbia American bila hata kuvaa labda nguo ya ndani. Mwingine akacomment akasema sura baya kweli kama sokwe, alimwambia sasa Rick Ross. Lakini huyu hapa anasema why don't you mind your space though it's her life, mind your own. Yani anajaribu kumwambia kwa nini basi usimind life yako wewe mwenyewe. Mwingine akacomment akasema kidogo niweweseke usiku jamani, nikajua mdudu gani sijui Mwaisa. Huyu mwingine akacomment akasema pesa hizi ka. Anyway, mwingine akacomment akasema someone remind him that our bags are full packed. Anamaanisha kwamba hebu mtu mmoja amkumbushe, kwa maana ya kwamba yani amkumbushe huyo mwanaume Rick Ross, amwambie kwamba tayari sisi mabegi tulishapaki, mbona sasa huji kutuchukua? Yani hapa ni kama vile wanamkejeli Hamisa Mobetto, kwa maana ya kwamba tangu alivyosema kwamba ameshapaki mabegi na kila kitu, mbona mpaka sasa hivi bado hajaondoka USA, yani bado hajaenda kule United States of America kwa Rick Ross. Anyway, mwingine akasema shemeji kaharibu wa bongo huku na mindevu yake hiyo alipotoka huko. Mwingine akasema kwa karibu anatisha jamani, hela jamani, acheni. Huyu hapa anasema lakini Zari hapa umesema ukweli, yani nakupongeza. Huyu hapa anasema ila wivu ni mbaya, ukishiriki ni kidonda, unaona. Mwingine akacomment akasema kwamba okay. Lakini wanawake wanapenda kujifanya ati ni mbovu, ila akija DM hivi sasa watu wanabadilisha mpaka namba usipatikane tena, kwa maana kwamba kuna watu ambao wanapenda sana kuwananga watu wa wenzao, lakini huyo mtu atakapokuja kwenye anga zako utasahau hata kama kwa yule mwenzako ulimuona mbaya, na mtabadilishana namba na kuendelea na maisha mengine. Sasa ukiachana na hiyo picha ambayo walimkejeli Hamisa Mobetto kwa kumposti Rick Ross na kusema kwamba good night with shemeji, kuna ile posti nyingine ambayo ilipostiwa ya Hamisa Mobetto akiwa kwenye event fulani vya Wazam, ya Azam Media, unaona, na alikuwa akizungumza, ilikuwa ni kama usiku fulani hivi wa sherehe, watu walikuwa, asilimia kubwa ya watu walikuwa wapo kwenye white dressing code, ilikuwa ni nyeupe. Alafu Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz na viongozi wake walikuwepo pale. Sasa yule MC alipata kuuliza kwamba je, katika usiku huu, yani alimuuliza Hamisa kwamba usiku huu nadhani ni nani ambaye ametokelezea ama amependeza zaidi kuliko wote na Ulitamani pia kumuona. Hamisa alijibu akasema Diamond Platnumz. And of course Diamond Platnumz uso wake pia ulionekana na furaha zaidi mara tu baada ya kusikia Hamisa Mobetto amemention jina lake na kumpa credit kwamba amependeza zaidi na alitamani awepo. Kwa hiyo ni nahisi ni post ya muda mrefu, sio ya mwaka huu, kwa sababu hata Diamond ukimwangalia muonekano wake, even Hamisa Mobetto unaona kabisa ni miaka nenda rudi. Lakini sasa mbona wameiposti sasa hivi? Ni katika harakati za kuendelea kumchokoza Hamisa Mobetto. Labda tu ameamua wiki iwe ya Hamisa Mobetto katika page hii. Sasa comment ni nyingi sana, unaona, na kumwambia kwamba hata alikuwa ana force, yani ni mtu ambaye ana force kila kitu. Kwa sababu hiyo hapo alivyokuwa anazungumza ni kwa kipindi kile ambacho tayari walikuwa hawana mahusiano bila shaka. Kwa hiyo hapa comment nyingi sana wanaona kama Hamisa Mobetto ni mtu wa kujipendekeza pendekeza na kufosi fosi mahusiano ama urafiki na kila mtu ambaye anamuona mbele yake. Huyu hapa alicomment, huyu sasa ni Zari Queen of Heart, alicomment akasema ana force kila kitu, unaona. Then Zari binti Hassan akacomment akasema na hii siku walikuwa wote na Mama Manunu. Yaani anasema kwamba usiku huu alikuwepo Hamisa pamoja na Mama Manunu ambaye ni Wema Sepetu. Lakini pia kuna mwingine akacomment akasema papa he was scared about this, unaona. Lakini mwingine akacomment akasema maskini tatizo mishipa wa aibu ulipasuka, hivyo kinachoitwa aibu kwake huwa hakuna, alafu akamsonya. Yani the way alivyojibu Hamisa Mobetto, huyu anatafsiri kwamba Hamisa huwa hanaga aibu, kwa kitu kinachoitwa aibu kwake hanaga, na ndio maana huwa anaropoka na kufeel free kwa kitu chochote kile. Lakini pia kuna mwingine anasema the way alivyojibu hapo usiku ule alikuwepo pia na Wema Sepetu, na unafahamu Wema Sepetu ni crush wa Diamond Platnumz ama ni ex wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo the way Hamisa Mobetto alivyojibu vile, Mama Manunu ama Wema aliumia sana siku ile, sema tu ndo vile. Huyu baka comment akasema anafosi Mama Manunu was ndio na alifanya Fred heartbreak na yeye, sijui alikuwa anamaanisha kitu gani, lakini anamaanisha kwamba I mean, Mama Manunu alikuwepo pia. Huyu hapa anasema, akacomment akasema yaani kila mahali lazima afusi mwanaume na ndio maana hata Rick Ross kamtoroka. Huyu anatuambia kitu kingine kwamba Rick Ross kamtoroka. Hivi ngoja niwaulize, hivi Rick Ross bado anaendelea kucomment kwenye posti za Hamisa Mobetto ama ameacha? Kwa sababu stori zao pia siku za hivi karibuni tumemisi pia kuzisikia kama ambavyo zilikuwa zinavuma kipindi cha nyuma. Huenda labda tayari wamepunguza ukaribu ama ni vipi, kutokana na yale maneno mengi yaliyosemwa kupitia ile page ya The Shade Room. I don't know, lakini ndio hivyo. Kuna huyu hapa amezungumza kwa habari ya kwamba huyu ni mtu ambaye ana force sana, ndio maana Rick Ross labda amejua tabia zake Hamisa Mobetto akaamua kumtoroka. Huyu hapa akacomment akasema siku anyway. Mwingine alicomment hapa akasema papa smile looked painful na mambo mengine kama hayo. Huyu hapa comment ni nyingi sana hapa, watu walikuwa wanajaribu kumchokoza Hamisa Mobetto na kumwambia kwamba yeye tabia yake ni ya kufosifosi tu, anaga kitu chochote, hata kwa habari ya Rick Ross na mambo mengine kama hayo. Sasa sielewi ni kwa nini wameamua kumdisi hapa Hamisa Mobetto kupitia page hii ya ni fan page ya Zari, ni Team Zari. Kwa hiyo Team Zari wameamua kumweka kitimoto Hamisa Mobetto na kumjaji yeye pamoja na Rick Ross. Wana maana gani? Anyway, mtazamo wako ni upi? Tuta drop comment yako kuniambia kutokana na hayo yaliyosemwa, lakini kwa habari nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada ni